2020 ukiwa unasogea sogea na kuelekea mwisho wa mwaka, watu wengi wamekuwa wakijadili sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba ni nani ambaye anapaswa kupewa tuzo ya msanii bora kwenye huu muziki wa Bongo Flava kwa huu mwaka 2020, kwa sababu mambo mengi ambayo wasanii wameendelea kuyafanya ni mambo makubwa, lakini pia watu wanaonekana kabisa kwamba kuyasupport yale mambo ambayo wasanii wamekuja kuyaleta kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia watu wengi wamekuwa na maswali mengi na kusema kwamba kama kungekuwa na tuzo za mwanamuziki bora kwa mwaka 2020 tungempa msanii gani? Na watu wengi wamekuwa wakibezi kwa upande wa Konde Boy Harmonize, kwa sababu tukianza kwa mwaka huu 2020 jinsi ambavyo ameweza kufanya vitu vikubwa, watu wengi wamesema kwamba ni mmoja msanii ambaye anapaswa kupewa tuzo ya msanii bora kwa hapa Tanzania. Ukiangalia jinsi ambavyo Harmonize amefanya mambo makubwa, tukiangalia albamu yake ya kwanza ambayo aliipa jina ya Afro East ambavyo aliweza kuironja, watu wengi hawakutegemea kile ambacho Harmonize atakifanya. Unajua kitu ambacho alikifanya Harmonize, watu wengi na wale ambao waliweza kualikwa kwenye ile siku ya kuzindua albamu ya Afro East, watu wengi sana walikuwa wakisema kwamba Harmonize sasa hivi anahitaji kupewa support kubwa, kwa sababu anaonekana kabisa ni msanii ambaye anajua kile ambacho anakifanya, kwa sababu ukiangalia pale ambapo alikuwa pale WCB, watu wengi walikuwa wakitamani kumuona Harmonize akitoa albamu, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa pale WCB ambapo alikuwepo Harmonize, na watu wengi wakisema kwamba inaweza kuwa rebo hiyo haiweza kumsimamia Harmonize kwa kutoa album, kwa sababu tukiangalia jinsi ambavyo Harmonize ukubwa wake ambao ulikuwepo kipindi kile ambapo yupo pale WCB, ilipaswa kabisa kuwa na albamu, lakini Harmonize baada ya kutoka kwenye rebo WCB akaja na albamu yake ya Afro East ambayo ni moja ya albamu ambayo imemfanya Harmonize hadi sasa hivi kuheshimika kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia watu wengi wameendelea kujadili hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Harmonize amekuwa ni moja msanii ambaye ameleta funzo kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tukiangalia Richmavoko alikuwa kwenye rebo hiyo ya WCB, lakini alivyotoka aliweza kupotea kwenye game hadi sasa hivi Richmavoko hajaweza kukaa sawa kwenye muziki huu wa Bongo Flava, na iko ndo kitu ambacho wengi wamesema kwamba Harmonize ni fighter ambaye anaweza kujipambania mwenyewe. Na tukiangalia matokeo ambayo ameweza kuyapata baada ya kutoka kwenye rebo WCB yalikuwa ni mazuri, kwa sababu watu wengi walikuwa wakisema kwamba Harmonize atafeli, lakini baadaye tumeona Harmonize anazidi kusurvive na hadi sasa hivi anaandaa albamu yake ya pili ambayo amesema kwamba kwa maelezo yake amesema kwamba albamu yake ya pili itaitwa High School. Sasa kwenye High School atakuwa ameimba nini? Ndio maswali ambayo mashabiki wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini pia wamekuwa wakisema kwamba ile albamu ya kwanza kama aliweza kuimba Kiingereza, hii ya pili ataimba nini? Na kwa upande wa Harmonize alisema kwamba hii albamu yake ya pili ataimba peke yake kabisa, hata mshirikisha msanii hata mmoja. Kwa hiyo maswali pia yamezidi kuwa mengi, kwa sababu tunafahamu kabisa Harmonize sasa hivi amekuwa ni mmoja msanii ambaye kila siku anabadilika. So kwa maneno yake ambayo amekuwa akiyatoa kwamba hii albamu yake ya pili ataimba peke yake, amekuwa ni maswali mengi kwa mashabiki na kutamani kujua nini ambacho amekifanya kwenye hii albamu yake ya pili. Na jana tuliona jinsi ambavyo aliweza kuposti picha mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa studio akiendelea kuiandaa albamu yake ya pili ambayo inaitwa High School, kwa maelezo ambayo ameweza kutoa. Lakini pia Harmonize sasa hivi inavyosemekana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba ni baba wa mtoto mmoja. Sasa hatujafahamu mwanaye anaitwa nani, lakini kwa maelezo ambayo aliweza kuyatoa ama aliweza kuyaandika kwenye Insta story ni kwamba Harmonize alimshukuru Mwenyezi Mungu akasema thank you God, na baadaye akaweka picha ya The Rock ambaye ni mwigizaji kutoka Marekani kule akiwa na watoto anacheza nao. Sasa hii picha na yale maneno ambayo aliandika juzi kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wengi wametafsiri kwamba Harmonize amepata mtoto na bibie Sara ambaye ni mke wake, na tukiangalia hapo nyuma Harmonize pia aliweza kusema kwamba Sara ni mjamzito. Sasa haya ni maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakijadili kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hizi posti ambazo Harmonize anaendelea kuziposti. So kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba unahisi haya maneno ambayo wanajadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize na mtoto, lakini pia na kujiuliza kwamba hii albamu yake ya pili High School ambayo itakuwa ni albamu yake ya pili. So kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho watu wengi wamekuwa wakijadili.
Everybody now. I say my yeah, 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 yeah. Go, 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 oh, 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 oh. Say my yeah, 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 yeah. Go, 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 go. See, now you change my life. I'm not playing anymore. I see myself in love with you. Allow me to make you my wife. Ti amo, ti amo. I wanna spend all my life with you. Nishatoka kuwa bachelor, wote. Kapo maisha ya kisela, hey. Yele I wanna, Salsa sing for me. Salsa sing for me. Salsa sing for me. Hey, salsa sing for me. Wait. Salsa sing for me. Salsa sing for me. Everybody sing. Boy, you changed my life. I'm not playing anymore. I see myself in love with you. Allow me to make you my wife. Ti amo, ti amo. I wanna spend my life with you. Nishatoka kuwa bachelor wote, japo maisha ya kisela yananipara. Nishatoka kuwa bachelor. I wanna make you my wife. Would you be my wife? Oh, everybody sing, oh. I wanna make you my wife. Would you be my wife? Oh, everybody say, something for me. Something for me. Hey, hey, hey. Salsa sing for me. Hey, salsa sing for me. Hey, salsa sing for me. Hey, salsa sing. Hey. Ngoja, ni maji mwenzangu chura, unanitosha sina papara. Tuwanyoshe kama rura, wakituchosha kutupagara. Hebi, aiaiya, kuolewa nitarudi nyumbani kutembea. Aiaiya, kuolewa nitarudi nyumbani kutembea. Aiaiya, kuolewa nitarudi nyumbani kutembea. Aiaiya, kuolewa nitarudi nyumbani. Everybody say, what you say? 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 Tena. What you say? What you say? What you say? What you say?